Mheshimiwa mbunge, nakwambia kongole ndugu yangu, na Mwenyezi Mungu akujalie kila azma ambayo unaifikiria ndani ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu aijalie ndoto yako iwe itatokezea ukweli, itakuwa ya ukweli. Kila unalolifikiria na kila unalolitamani ambalo lina kheri kwa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akusongezee karibu na akufanyie wepesi katika maisha yako na katika kazi yako ambayo unayo ambayo ni ngumu. Na sisi viongozi sote, Mwenyezi Mungu atupatie shifa na atupatie wepesi kwa kazi hii ambayo tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu na tumekabidhiwa na wananchi. Kazi ngumu, kazi nzito, Mwenyezi Mungu tufanyie taufiki inshallah. Na ndugu zangu maharusi, sana sana nitaangalia huku kwa kina mama wenzangu. Leo mmekula kiapo cha Mwenyezi Mungu, mmeingia katika uwanja ulio rahisi lakini pia ulio mgumu. Mwenyezi Mungu awawezeshe. Si rahisi kukaa ndani ya ndoa. Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Si rahisi. Mimi sasa hivi nimepiga miaka 28 ya ndoa, 28 years since 1997. Lakini jamani, si rahisi kwa kizazi hichi tulicho nacho. Kile mwenga mfundi, kile mwenga kataki kupangirwa, kile mwenga atakapange mwenye. Tukaeni na waume zetu na tuwaenzi waume zetu, na nyinyi waume mtuenzi sisi wanawake wenu. Sisi ni viumbe dhaifu, na muweze kusimama na sisi wakati wa mambo mazito ambayo mtayapitia kwetu sisi. Najua tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakina mama wenzangu, huu ni wakati mwafaka wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Kama ushapata halali yako leo, hakikisha umetubu kwa Mwenyezi Mungu, dhambi zako huu mwaka uwe umefutiwa. Kama ulikuwa unaishi na yule mume, kama ulikuwa umetamani kuishi na yule mume, leo amesongezwa karibu na wewe, leo umeshikanishwa na yeye, amekuwa pati ya mwili wako. Basi Mwenyezi Mungu atujalie, atusitiri na atusamehe zile dhambi zetu.